Nimtambulishe Edna ambaye amepata cheti cha digrii kutoka kule ng'ambo. Kwa hivyo, wapi shangwe ya Edna?
Edna msichana wetu tukufu, Edna tunayempenda Edna wetu tunayempenda Tusherekee Edna msichana wetu mwerevu, Edna tunayempenda.
Daima. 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 Nini? Kuna nini?
Anatapika.
Makubwa haya. Imeenda. Yaani makubwa haya.
Ako na mimba.
Ngoja ngoja.
Ana mimba. Ni mimba. Nilikwambia ako na mimba. Alikuwa na kasi sasa. Na ndo amefanya mtihani.
Edna. Edna.
Ndio baba.
Of all the people, sikujua ungenitia aibu hivi. Ona sasa, leo kitaeleweka.
Baba nisamehe.
Sherekea. Makubwa haya. Alikuwa anajua ana mimba.
Nitafanya lipi sasa? Sina matumaini hata. Umenikasirisha. Ah. So nitafanya, twende kwa nyumba leo kitaeleweka.
Mlinzi!
Yes.
Mlinzi! Kwani huyu mlinzi asikii? Umekuwa wapi?
Niko hapa kwa gate.
Hivi kazi yako wewe ni kuzurura tu.
Sikuzurura mkubwa, nilikuwa kwa gate sasa.
Kwa hivyo kuna huyu kijana ambaye anasumbua sana hiki kijiji.
Chifu huyo msimjui huyo kijana.
Kijana wa mzee Nyamalo.
Kijana hivi mkonde hivi.
Ndio huyo. Huyu kijana nasikia anasumbua wasichana na inaaminika tunasema ya kwamba mtu yoyote anayesumbua wasichana katika hiki kijiji lazima apate adhabu.
Yes.
Kwa hivyo nitafutie kijana kwa sekunde 10 zijazo.
Yes, kuwa.
Ondoka! Mbona walinzi wanakaa hivi? Nisikie kitu chochote kimetendeka kwa hii kijiji na hamuko, mtajua mjui. Mnasikia?
Yes sir.
Malaika. Mungu umesikia maombi yangu. Hatimaye leo umenitumia malaika.
Malaika ni wewe. Mimi unanijua?
Malaika, usiwe hivi malaika bwana.
Achana na mimi.
Mbona Mungu amekushusha uje hapa kwa ajili yangu tena unanigeuka?
Wewe kawaida yako ni kusumbua wasichana wa hiki kijiji. Tafadhali niondokee Achana na mimi, usinishike.
Malaika, usiwe hivi bana.
Umesikia?
Njoo, njoo twende.
Niache.
Kaka ndo ule kijana, ndo ule kijana, ndo ule anasumbua kike ule.
Si ndo ule, si ule. Ndo ule kijana, ndo ule kijana ule.
Ndo ule anasumbua kike na kadi ndo alipea Adonai mimba.
Ndo ule. Ndo
Twende kwangu malaika, usiwe hivi.
Toka.
Usiwe hivi.
Nitakupeleka kwa chifu. Peleka huko.
Twende, twende kwangu.
Niache, niache. Achana na mimi.
Malaika, usiwe hivi.
Ndo ni yeye.
Yeye alimpa ujauzito.
Nienda
Kijana, kuja huko. Kuja huko. Kuja hapa. Kuja hapa. Wewe kwa mbulo mchafu ujinga wewe. Twende. Ujinga wewe. Wewe na God ulipea Edna mimba wewe. Twende. Ah. Piga magoti.
Sawa sawa.
Piga magoti. Ah.
Kwa hivyo katika kijiji hiki mimi ndio mkuu na wewe umesumbua sana. Siku za mwizi ni 40 na yako imefika leo. Unatufanyisha kazi isiyo na malipo. Mlinzi wangu mkuu na uishi milele.
Naam.
Adhabu gani tumpe mtu huyu?
Ah, huyu kijana achimbe kisima tano katika kijiji.
Aje bana.
Ya mkuu.
Mkuu, hiyo haiwezi bana.
Hakuna kupinga, unachimba visima.
Visima tano.
Visima ni tano.
Na waheshimu sana washauri wangu. Adhabu yako ni kuchimba visima tano katika kijiji. Na kesi hii imeisha. Mpelekeni korokoroni.
Kabisa, twende. Amka, amka. Beba mtoto. Edna. Edna.
Naam baba.
Edna.
Naam baba.
Umenifika kwenye koo. Umeniaibisha, imetosha. Tunaenda sahi kwa chief.
Baba nisamehe.
Twende.
Baba nisamehe.
Huruma kila siku. Peleka kwa chief.
Baba nisamehe.
Ah, twende. Wewe umezoea hapa msamaha kila siku. Wewe waniudhi kabisa. Ah.
Ah.
Omwami.
Mzee, kuna nini?
Kuna nini? Kuna nini mkubwa wangu?
Omwami,
Inaonekana hili jambo ni la kuhuzunisha sana.
hivyo sasa.
Lipi la kuudhi hilo?
Huyu mwanangu hapa, huyu mtoto yuko mjamzito.
Naona hiyo ni ujauzito kabisa.
Umeona?
Hiyo ni ujauzito.
Nimekasirika na hili jambo.
Lazima likuudhi.
Na mimi nataka adhabu ishuke kwa huyo mtu ambaye amefanyia mwanangu jambo hili.
Hapo kwa adabu siwezi nikatoa nikiwa peke yangu. Acha nikaite washauri wangu ili wanipe ushauri. Washauri?
Naam. Twaja.
Lakini hili jambo ni la kuhuzunisha sana.
Walai omwami, usiposhusha adhabu na kuachia huyu mtoto hapa ukae na yeye.
Acha tusikie washauri wangu wanasema vipi. Songea, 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 unaweza songea mshauri wangu. Kwa hivyo, kwa jambo kama hili la kututia aibu katika kijiji chetu, wanishauri aje?
Songa hapa.
Mheshimiwa.
Naam, zungumza.
Kijana yeyote ambaye amehusika na kitendo cha kupea msichana huyu mimba, naomba aweze kutolewa sehemu zake za siri.
Hapo sasa.
Huoni kama hilo litatuponza? Mshauri wangu unasemaje?
Ningependa kuambia hivi, naunga mwenzangu 100% huyo akatwe sehemu zake za siri.
Washauri, ni kama nyinyi mnataka kuwaponza wanakijiji. Akatwe sehemu zake za siri.
Kubwa, tukifanya tendo kama hilo, tutakuwa tumeweka mpaka kwa vijana wengine ambao wanaweza kuwa na tabia kuweza pia kupea visichana mimba waweze kuogopa.
Naam. Ushauri wenu umesikika. Kwa hivyo, kulingana na ushauri babake Edna, naomba ya kwamba unipe muda nitafikiria, kwa sababu tukikata wanakijiji sehemu zao za siri ni kama kuangamiza. Kwa hivyo nipe muda.
Unanikasirisha sasa. Nikupe muda upi? Muda ndio huu sasa. Usipoutumia huu hautapata muda mwingine. Mimi nakwambia hivi, na hili ni ombi.
Babake Edna, nakuomba kwa heshima yako kuu, nipe muda nitafikiria.
Usiposhusha adabu kwa huyo mtu ambaye amefanya tendo hilo, nami nakuachia huyu mtoto. Namuacha hapa ukae na yeye. Na nimekataa.
Naam, enda tu naye. Nenda na yeye.
Edna, nakuacha hapa.
Ni mwanao.
Hapana baba.
Mwanangu vipi? We adabu hautaki kushusha. Nitaishi na yeye vipi?
Kwa hivyo nitafikiria.
Sitaki ufikirie, uishi na yeye milele.
Yaonekana mzee ana hasira. Na wewe mbona ukafanya hili? Mbona? Washauri, mashauri yenu nimeyasikia, lakini acha niweke katika mawazo yangu.
Yeah.
Nitafikiria.
Chifu.
Naam, kuna dharura?
Njoo.
Waniita tena?
Njoo tuongee.
Kwani lipi hili la kuniita leo? Naam, niambie.
Tufanye aje?
Najua, lakini hii mimba lazima utoe.
Sitoi. Na kwanza utajukumika. Nimetaka kuita wazazi wangu na wazee wa mtaa wajue hili jambo.
Ngoja.
Hauwezi
Usiwe wa hasira, usiwe wa hasira. Hii mambo ni pole pole mwanangu. Si ulienjoy. Kwa hivyo sasa tunaifanya pole pole.
Hakuna. Umenitilia aibu. Baba amenifukuza nyumbani. Wataka nifanye nini?
Suluhisho ni kutoa. Mwanangu, suluhisho ni kutoa mimba.
Utajukumika chifu.
Siwezi tiwa aibu.
Utajukumika chifu.
Mimi chifu wa kijiji hiki sijaitiwa aibu. Utakuwa wa nani ama utakuwa wa kwanza? Toa hiyo mimba.
Mimba utawajibika.
Unanisukuma mimi chifu wa kijiji hichi? Tutajua kati ya wewe na mimi nani bingwa. Nimesema mimba utatoa.
Na mimba sitoi.
Mimba utatoa.
Chifu, mimba sitoi.
Katika shida sasa hii ni nini? Nitafanya nini?
Bwana chifu, kuna tatizo?
Aha, hamna tatizo, hamna tatizo, kuko salama. Kwa nini mnaona tatizo?
Bwana chifu, uko sawa? Mbona moyo wako wadunda kama unataka kupasuka?
Kuko salama wanangu. Washauri, mambo iko sawa.
Kwa nini nilikuwa nakusikia ukitaja jina mimba sana? Mimba imekosa nini?
Mimba? Mimba? Kwani mtu hawezi piga maombi?
Unajua.
Nilikuwa napiga dua mwanangu, nilikuwa napiga dua.
Bwana chifu, unajua mambo kama haya tunaongea wanaume kwa wanaume. Tumesikia ukitaja mambo na mimba na huyu msichana.
Nimewaambia nilikuwa napiga dua, kwani hamtaki kusikia?